Shay'ain. Anasema al-Imam al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi, siku zote kuipiga vita da'wa ya haki, kupiga vita da'wa ya haki siku zote katika zama zote na maeneo yote, kinachopelekea yakunu alba'ithu, kinachopelekea ahada shay'ain, moja ya vitu viwili, au kilahuma, au vyote viwili, au kilaihima, au vyote viwili. Akasema aljahl, imma ni ujinga bihaqiqati hadhihi da'wa, ni ujinga mtu akawa ni jahil, haelewi hakika ya ile da'wa ya haki. Kwa sababu ya kupelekea kupiga vita da'wa ya haki siku zote ni nini? Ni ujinga, au alkufru biha, au akaitaja ni kufru, inad, kupinga tu na inad. Ushaelewa hakika ya mambo yalivyo, ukaamua tu kupinga, kwamba kama maneno ya watu kwamba mimi najua kweli sheria lakini sitaki. Al-Imam Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi akasema mu'dhamu wa masahaba kabla hawajasilimu walikuwa hawajaijua hakika ya da'wa ya haki ya ar-Rasul alayhi salatu wassalam, lakini baada ya kuijua, akatoa mifano kama kina Umar, kina Abu Bakar, watu walipoelewa ulinganizi wa mtume watu wakasilimu, wanafuatilia. Baadhi ya masahaba walikuwa wanakuja wanafuatilia, walipoelewa hakika ya da'wa wakasilimu. Na kuna watu walijua hakika ya da'wa lakini wakaamua kupinga tu, kama nani? Kama kina Abu Jahal, kina Abu Talib, kwa anaelewa kabisa kwamba hicho anachokilingania hichi ni sawa, na ndio maana alikuwa anampa nusura mtume, lakini akaamua kupinga. Sheikh akasema fakathiru minan nas yasma'una bid-da'wati salafiyya. Sikiliza maneno ya Sheikh, watu wengi wanaisikia da'watu salafiyya, wanaisikia watu wengi, wala yaarifuna haqiqata amriha, lakini hawajui hakika ya jambo ya dawa hii. Kuna watu wengi hawajaelewa, waona kama vile watu wana tabu tu au wana maslahi. Maslahi gani sasa? Yeye sisi tuna maslahi gani tunayopata? Wana tabu tu leo huku leo kule, walikuwa kule hivi, hawagombana tu hawa kitu kimoja. Hawa mfungu ile toka Uarabuni imewachanganya. Fungu lipi sasa? Njoo na wewe uchukue basi kama lipi. Njoo tukupe. Wana maslahi tu au husda tu. Wengine wakaja maneno, hivi mvita tu vya kidigo. Maneno mengine tu ya kiporo. Anakuletanga yule bwana Salim Barahiani kwa vile yeye ni Myamani. Kwa hiyo watu wakisimama wakieleza alikuwa zama nayo, na wengine vijana wake wenye asabia wa Kiyamani, hawa mvita ya kidigo tuna Uarabu. Huu ni udigo na Uarabu kweli? Eti jamani, hapa na Uswahili, hapa na Uarabu. Watu wengi hawajaelewa hakika, wakawadanganya watu. Watu labda wana maslahi, wana kadha. Maslahi yapi sasa? Kwa sababu kwa wakati huo tunachokijua sisi, wakati Sheikh wetu Abul Fadhl ameamua kusimama na kuilingania na kuitangaza da'wa salafia, kwa wakati huo Barahiani ndio bwana mkubwa mjini, ndio bosi. Watu wa Moshi, maprado, ma V8, watu wa Bukoba wanafunga pale. Sasa kama ingelikuwa maslahi, si mtu angejipenyeza tu akabakia hapo hapo akafanya mjama na watu wakafanya mjama wakapata na wao. Kama unatazama maslahi huwezi kupambana. Watu wangapi wamerudi masomoni, wanajua baadhi ya dhulma za watu, wakashindwa kupambana, wakaona kwamba wataadhirika mjini. Ili wafanikiwe wakaona lazima wajipendekeze na watu fulani, kwa sababu washatangulia, taasisi zao zinawadhamini, wana donors, wana watu wanaotoa mali kutoka Uarabu. Watu wangapi? Na hatima yake wakaishi maisha ya kidhalili kabisa.
Sasa watu wengi, Sheikh anasema, hawajaijua hakika ya jambo lilivyo. Falidhalika au walidhalika, na kwa ajili hiyo, fahum yuaduna, watu hawa wanaipiga vita da'wa. Wa akharuna ya'rifuna haqiqata amriha, na wengine wanajua hakika ya mambo yalivyo. Kama kana al-kuffar almuaniduna ya'rifuna haqiqata da'wati rasul sallallahu alaihi wasallam, kama walivyokuwa makafiri walikuwa wakielewa, wale muanidun waliofanya inadi walikuwa wakielewa hakika ya da'wa ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma'a dhalika fahum kama qala rabbuna fil Qur'an wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum. Sheikh akaisoma aya hii, wakapinga, lakini nafsi zao ziliyakinisha kwamba hili ni sawa. Hizi ni sababu kuu mbili Al-Imam Al-Albani amezitaja. Kiona mtu apinga jambo la haki, mambo mawili: imma hajajua hakika ya jambo hilo, au amejua lakini ameamua kufanya au.